Devil is a liar.
Okay. My night were long without drinking. Na nikikunywa wife anakuwa trouble kwa nyumba. Stress zinanipanda, nikizipanda navuna kifo. Inakukalia msema mababu juu kusoma vitabu. Hiye nimekam kukuchapia real story ya majumba makubwa bila babu. Najisemea nani? Sichoki na nina mali. I remember the agreement I made with them. Hadi wa leo inaniuma. Kwa kweli education is the key. Juu makaratasi nilipewa nilitia sahihi bila hata ya kusoma. Waliniahidi mali na nikapata. Kumbe mbele yake ilikuwa msiba. Mwana A kazama, tena ba kazama. So amekuwa ghost. Daily wana cry in my mind wanadai, "Daddy, tucheze." Ni usiku wa manane mwana ba ananiita. Akiniuliza mboo, nalia. Masiku za hadi ba ni kazi tagona me. I remember kwa form kulikuwa na red spot na wife la amedunga red short. Amekuwa worried nikaa pia atazama. Brother, sister, usipende short, kaa tulie baadaye. Tumia mfano. Like the day you were born, life was smooth with efforts. Hakukuwa na shortcut na tulikula na kulala. Sa generation imechange hadi hakuna mababu. Mpaka devil anadai followers ndo wa compete na Jah. Be aware life is tricky and sticky. Bible iko right kusema mwanaume lazima achoke ndo apate. Mbona mi sichoki ndo nipate? Ama juu mwana A na ba walizama ndani ya kafara. Leo na regret why nikuwe tajiri wa magari na mashamba, na moyoni nateseka. I don't even enjoy my wealth. Niwe na jumba kubwa ndani solo. Wife tena shagenya. Ah, wallahi devil is a liar. Nimechoka.